Today I want to react on President tour to Mount Kenya na mambo hasa yetu ya watu wa Rift Valley, to be specific. President, Mount Kenya is very happy he visited there. Although kulikuwa na some people, some members of parliament, they told us that kulikuwa na handout inapeanwa pale kwa mlima, na that is part of the tour. Mimi sina shida na hiyo, but as a youth from Rift Valley and to be specific from Sugoi, kwa sababu rais, mimi jirani yako, I know you and tunastahili tuambiane ukweli hapa, hatuambiani sasa, si mambo ya mtoto wetu ati rais ni Mkalenjin, mimi ni Mkalenjin, lazima niseme 10 bila break. Si lazima niseme 10 bila break. Because nikisema 10 bila break and the community, the entire region in terms of development hakuna kitu wanapata. I'll be lying to the young generation, nitakuwa nadanganya vijana wadogo ambao wako pale Rift Valley na ni wa Kenya na ambayo wanataka development. Mimi ningeweza penda kuambia rais anapotoka kwa mlima, tunaangalia Mlima Kenya ni jamii ambayo ni jamii moja na iko na CS 8 na watu wengine kwa serikali wengi sana, na kuna jamii kama Pokot. You know Pokot kule kwa Professor Lonyangapuo. Lonyangapuo wanastahili kupewa cabinet moja. Tunataka kwa sababu rais mwenyewe na Raila Amolo Odinga walisema hii ni broad based government. We need to see this broad based government. Na hizo project ambazo zimefanyika pale hivyo kwa mlima, hizo za kulaunch, hata kama ni hiyo mtaro ya maji, we know even Rift Valley we deserve dams. Kuna ile ya Kimwarer na Arror, hatujui pesa ilienda wapi, haikufanyika. Wananchi wa Rift Valley hawakufeel the impact of that dam. And pia sisi tunataka mtaro upande wa Rift Valley. Hatutaki kujua region ni gani, lakini strategic position hasa Eldoret kule ambayo ni city. Ni city, lakini ukiangalia mambo ya maji, mambo ya system ya sewage ni mbaya sana. Tunaangalia ile kitu ambayo governor wa Uasin Gishu County koti moja, ule mtu mgeni ameona tu amkaribishe Uasin Gishu anaweza leta maendeleo, ati ni mtu kama Calvin Gaucho. Gaucho leo nimemwona akiwa na koti moja Chelili, eti Gaucho ndio mgeni wa heshima. Sisi tunaomba rais na tunaomba county governors watufanyie kazi, maana ile resources ambayo rais anazishughulika nazo anagawia kila county, ndio mwananchi asikie. Hata hiyo hatusikii. Ile kitu rais unakuja Rift Valley kufanya ni ku launch renovation ya classes na ile project ambayo ma MP wanafanya. Ulikuja pale Kesses uka launch mambo ya MP. Hiyo si tu ambaye sisi watu wa Rift Valley tulikuwa tunatarajia kutoka kwa national leader. You are a national leader, Mr. President, and tunataka major project, mega project. Tunataka barabara zijengwe. Hii kwenda Uganda Road from Busia border, hii yote mpaka Nakuru ni shida tupu. Sisi wakaaji wa hiyo region, Western region and Rift Valley region, hata Kisumu tukielekea nyumbani ni matatizo. Wewe Mr. President umekuwa Mount Kenya na umeangalia vile barabara ziko huko kumejengwa. Mr. President, tunakuomba wakati utashuka kwa mlima, maana ni kesho tu. Ukishuka kwa mlima, shuka na CS positions kama 3 4. At least peana huko Turkana pia wapate, Pokot wapate, Keiyo wapate, na pia hata jamii kutoka hapa South Rift, the Kipsigis wanastahili kupata position ya cabinet ministry. So Mr. President, my last message ambaye ningependa sana kukuambia ni kwamba ile vita ambayo iko pale ambayo tunaona wandani wako hasa Farouk Kibet na Sudi wanafanya kujaribu kupiga Natembeya vita, maana wameona Natembeya anakutanisha vijana na Natembeya ile kitu anauliza rais ni kwa nini rais wewe individual unapanda more than 2000 acres ya mahindi na ukosi mbolea? Weekend unatinga ziko karibu 15 kwa shamba, karibu 4 5 zikipanda mahindi, haukosi mbolea. Lakini mkulima pale Trans Nzoia, pale Uasin Gishu, pale Nandi anakosa mbolea ya kupanda shamba eka 2. Hiyo tu ndio maswali ambayo Natembeya anauliza. Na sisi kama vijana from Rift Valley Na kuna marafiki wangu kutoka Cherangani constituency ambao ni they are Kalenjin na wako kwa hii serikali, wanaambia rais, iwapo rais ataendelea kuona Allan Chesang kama kijana Mkalenjin peke yake kule Cherangani constituency, wako tayari kuelekea kwa Natembeya na kusimama na Natembeya, maana tunataka visionary leaders. That is the only thing we need. And Mr. President, you are a visionary leader. But the people who are surrounding you ndio wamekuharibia jina kabisa. You better stick with one person. Kipchumba Karori. Ule kijana ambaye alitaka kuvie for, alivie for Senate Uasin Gishu, lakini Mandago alikuja akamuibia. That guy anajua shida ya mwananchi ni nini. That's the only visionary leader. Yeye, Keter and some of even Salasya. Mnaona Salasya ni kichwa mbaya. Watu wengi tunasema Salasya anatumia madawa, anafanya nini? But ukisikiza clip, ukisikiza kitu ambaye Salasya anaongea, anaongea about the local mwananchi, huyu mwananchi wa chini wa kawaida. Salasya is the only MP mi najua amejenga institution, learning institution from scratch, not ECD, not a classroom that president you are going to launch in Mount Kenya. Amejenga a full college institution na imesimama, ile kitu imebaki ni rangi, na yeye amesema haezi ita rais akuja launch, ata launch mwenyewe because ile ni project ya CDF na ni member of parliament wamepewa. Lakini ukiangalia rais, wewe unakuja kwa constituency yako una launch mambo ya MCA Janet Sitienei, hata watu hawataki maneno yake kabisa ule mama, maana miaka 10 imeisha, anawekanga tu mabati, anapaka rangi mabati za shule na kupeana basari ambayo ni haki yetu. So mimi langu kama kijana from Rift Valley, I can tell president that youths are not happy. Hakuna haja tuimbe 10 bila break, 10 bila break, ili hali we mwenyewe hutaki vijana waseme Ruto must go. Iwapo hauwezi kuja na project, major project, na uongee na vijana na upe hiyo kazi vijana na community na scholarship, upe wanafunzi waende wasome hata nje. Sisi huku nje wanasema Wakalenjin wanaenda kusoma nje na hakuna. It's a lie. Hakuna mahali ile vijana wa Kalenjin ati serikali imewapeleka Australia kwenda kusoma. Hakuna. But I have a friend of mine who anafanya medicine. Tumesoma naye kule Cherangani Primary School. Ule jamaa hata kuna wakati ameniambia nastahili kufanya exam ya mwisho na sina pesa ya kurejesta ya kulipa ile ya mwisho. So Mr. President, you need to see people wale bright youth from that region who are elevate kwa education, wapeleke Harvard University nini for better region and better country, because we need doctors from our region. We need serious farmers from our region. Can you empower them? Mr. President, ukitoka mlima, kaa chini na leaders from Rift Valley, from Western region, from wakueleze shida ya those region ni nini. Then come with development, kuja fanyia watu kazi, ndio ikifika wakati wa uchaguzi 2027 hatuwezi enda hii yenye mrengo ingine juu tukiona kadi yako Mr. President hakuna kitu umetufanyia. It's democratic right. Me from Sugoi, me from Rift Valley, ni vote for another better candidate. Na mimi nikiona kama nitaona candidate ambaye tutaona ako na popularity na Wakenya wengi wamempenda, we will go and join that vehicle because bado mapema. Rais, bado uko na chance, fanyia sisi kazi, fanya kazi hizo ministry, hizo ministers zenye Mount Kenya ziko pale, na pia hizi parastatal tunaangalia PSS wengi wa Kalenjin. Kama inawezekana, Mr. President, punguza wao, maana watusaidii. Wako pale lakini hawatusaidii. Ni Kalenjin. These PSS akina Nixon Korir wako pale kwa tumbo zao, akina Singo, sijui nani hapa, yani those all people wenye umewachagua hawawezi hata tuma advertisement ya job kwa group ile ya nyumbani kwao. Sasa hao ndio watu wako na wewe Mr. President. Can you, Mr. President, do reshuffling na ulete watu ambao ni Wakenya na wanataka kutusaidia wote kama Wakenya na kama jamii, ndio tusonge mbele 2027 pamoja. Bure mambo tutaamua ikifika the right time, tuone kadi yako, we will decide kama ni wewe ama si wewe. Kwa hayo machache, asanteni, Mungu awabariki.